Yesu akuelekeze ujifunze kwake jinsi alivyo mnyenyekevu na mpole, uendelee kujifunza kwake. Kuna watu wengine hawako tayari kutenda haki mpaka hata kwenye familia zao. Utakubaliana na mimi, utakuta baba analala kwenye mnaita nini, bako, wafuatilie watoto, watoto wanatandika turubai. Unatenda haki au hutendi haki za wewe? Haki. Kuishi kwa nini? Kwa haki. Kuishi kwa haki, kwa haki, kwa haki. Hauwezi ukafundishwa na Chama cha Mapinduzi, hauwezi ukafundishwa na chama cha nini nini na maendeleo, hauwezi ukafundishwa na chuo kikuu ulichosoma. Nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Kuna Kristo tunatenda dhuluma mpaka kwenye mioyo yetu. Tunaelewana vizuri? Kuna Kristo tunatenda dhuluma mpaka ndani ya mioyo. Asante. Kibao kinaonyesha shule ya msingi Kisesa. Kiulize kilishawahi kwenda? Kilishawahi kwenda? Yaani pale chenyewe kinajiibia, japo kinaelekeza, hakitaki. Kiko pale pale. Shule ya msingi Kisesa. Alafu kinapanda pale. Nani aendako? Sina wewe uanze twende wote nipeleke. Kuna Wakristo wenye kusema ninampenda Yesu toka ndani ya moyo wangu, lakini hayuko tayari kuyatenda anayoyataka huyo Yesu anayemwambia ninakupenda. Nyumbani mwa Bwana ndivyo tunavyofundishwa, ndivyo tunavyofundishwa namna ya kuishi katika maisha ya Kristo, jinsi ambavyo Mungu mwenyewe anataka sisi tuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaongezea anasema jambo jingine na utauwa. Hauwezi ukawa wewe ni mcha Mungu sahihi kama hautaki kujifunza nyumbani mwa nani? Uko tule pato. Uko tule pato tuko wapi? Jambo la kwanza ambalo limo nyumbani mwa Bwana, tunafundishwa njia za nani? Za Bwana, namna ya kumtumikia Bwana, namna ya kumtolea Bwana, kwa sababu kanisa linakuwa na watu aina mbalimbali. Ndani yake kuna watu wana karama tu za kumwimbia Bwana, ndani yake kuna watu wana karama tu za kumtolea Bwana. Ili uwe mtoaji mzuri na tena ufuate kama Mungu anavyotaka, lazima ukubali kufundishwa na nani? Na Bwana, na Bwana, na Bwana, na Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Najaribu kukimbizana na muda wangu. Andika jambo la pili ambalo linapatikana nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Daudi anaposema nalifurahi, kuna jambo niliona limo katika nyumbani mwa Bwana ambalo alikuwa amelimiss. Sasa anapopata neema ya kuambiwa na watu twende nyumbani mwa Bwana, kuna jambo la pili alitazama. Zekaria, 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 Zekaria. Kimbia nami kitabu cha Zekaria 8 anza mstari wa 21. Zekaria 8:21. Nyumbani mwa Bwana ndipo tunamofundishwa njia za kumcha Bwana, kuyakataa mambo ya dunia. Hauwezi ukayakataa kwa akili zako, hauwezi ukayakataa kwa nguvu zako. Unaweza ukatamani niache ulevi, lakini bila neema ya Bwana haiwezekani. Tuko hapa, tuko mashahidi. Kuna watu tuko hapa tulikuwa tumeshindikana, lakini tulipokubali kukaa nyumbani mwa Bwana, hivyo hivyo Mungu akawa anaendelea kututengeneza. Wakati mwingine salala tulikuwa kama magogo. Haleluya.
Zekaria 8. Nikuonyeshe jambo la pili.
Zekaria 8.
21, 22.
Biblia inasema wenyeji wa mji huu watauendea mji huu
Inasema wenyeji wa mji huu watauendea mji huu wakisemaje?
wakisema, haya, twendeni zetu kwa haraka tuombe fadhili za Bwana.
Haya, twendeni zetu kwa haraka tuombe nini? Tuombe nini?
Fadhili za Bwana.
Tuombe nini?
Fadhili za Bwana.
Twende tuombe nini?
Fadhili za Bwana.
Twendeni zetu kwa haraka tuombe nini? Ehe.
Na kumtafuta Bwana wa majeshi.
Ndio.
Mimi nami nitakwenda.
Na Busanji nitakwenda. Je wewe? Je wewe? Je wewe? Mimi ninaenda nyumbani mwa Bwana kuomba fadhili za nani? Je wewe? Ehe.
Na watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana Mungu wa majeshi.
Naam. Ndio. Yes. Hatukiishi hapa. Jambo la pili, nyumbani mwa Bwana ndiko tunapofadhiliwa. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani, nyumbani mwa Bwana ndiko tunakofadhiliwa. Haleluya! Mtu mmoja hajanielewa. Ninapozungumza fadhili ndani ya Bwana, maana yake ni nini? Tunapokubali kukaa nyumbani mwa Bwana, Mungu anaanza kutufadhili mambo mengi. Jambo la kwanza, yeye mwenyewe anaweza kutufadhili tukawa tunashuhudia neno lake kwa wengine. Chapa makofi na vigelegele. Nilipokuwa bado sijamjua Mungu vizuri, nilikuwa ninawacheka watu waliokuwa wanahubiri injili kwenye mabasi na mtaani. Nilikuwa ninawacheka wale watu waliokuwa wanasema ninaenda kusomea uinjilisti. Mimi kati ya watu waliokuwa wanacheka Kenya, hivi unaenda kusomea uinjilisti, umepungukiwa akili. Nikijaribu kuangalia maisha ya watumishi jinsi walivyokuwa wanaishi, nilikuwa ninawacheka sana. Nasema siku moja kufanya ujinga wa kwenda, yani hivi kwanza wanaohubiri humo hawa si wanatafuta tu hela wakati. 2010